Asante. Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Hawezi kanizidia mimi yani.
We.
Yaani ndo mimi kukuzidi kukumisi wewe.
Ah, mpenzi.
Kwa kweli. Karibu.
Asante sana mpenzi wangu.
Sawa. Karibu ndani.
Asante. Unazidi kunawiri.
Karibu ndani.
Siku mbili tu hizi hatuonani, minofu imejiongeza. Be. Umekuwa unapiga deki?
Si unaona?
Oh.
Kazi yangu hii.
Kwa hiyo acha nivue viatu.
Acha kwa baba, acha kwanza, acha na hiyo mambo.
Wewe ni mke wangu mtarajiwa. Sasa siwezi nikapendelea nikuchoshe.
Naelewa hiyo lakini sio vizuri.
Hapana baby, mimi navua. Hata wewe si uko miguu peku hapo.
Lakini mimi niko mkazi.
Haya, kazi inatuhusu sote sasa kwa pamoja.
Sawa basi, karibu sasa ndani.
Hapa sawa. Hapana. Nadhani kuwa nasikia joto sana. Okay? Ningependelea tungekaa hapa nje kidogo.
Haya. Karibu.
Asante.
Haya.
Haya. Kwa kweli mpenzi wangu, nimekuwa nimekumisi sana.
Ah, uongo wako hiyo.
Yaani yale maneno wanayosema wengine, nikikunywa maji na kuona kwenye glass. Ndio yamenitokea sasa hivi.
Wewe ndio unatuma mimi nazidi kunenepa.
Ah, we, acha mtoto.
Kweli?
Mimi mwenyewe wananiambia watu eti kilo kimejiongeza. Sawa. Kwa hiyo uko peke yako hapa nyumbani?
Oh, mimi niko peke yangu muda.
Wow. No, nimekuwa najifikiri vipi nitajiachia.
Ah, baby, sio na woga.
Hii imekuwa kama bahati.
Mimi ni wako.
Sawa. Kwanza, jambo la kwanza, nahisi joto.
Jambo gani baby? Baby.
Ningeomba nguo ya juu kwanza ingetoka. Sawa?
Sawa baby.
Sawa, inabidi. Oh.
Nakusaidia.
Oh, wow. Jamani. No, sio tu wanasema kuoa kuna raha. Kumbe ndo haya wanazungumzia.
Baby, asikudanganyi.
Sasa imagine sijakuoa tu napata raha kiasi hiki.
Raha, sikia baby, raha ina mwenyewe.
Nikishakuweka ndani.
Yeah.
Jamani. Naikaa kama vile niko kwangu.
Sa baby, nafurahi kukuona kwa mara nyingine tena.
Mtoto anakuja kuniua kwa mahaba. Yaani wewe.
Baby, samahani. Naingia ndani kuchukua kiti juu si unaona nikibakia nalea hivi.
Wala usijali.
Sawa.
Usijali mama.
Si unaona sasa hapa? Unaona kana ikaa vizuri.
Una akili ya kujiongeza wewe. Yaani hapo kweli.
Baba kanifunza. Kweli.
Amekupa malezi bora. Yaani haya malezi ya kujiongeza ongeza, mtu akileta unajiongeza. Hayo ndo ninavyowapenda hivyo.
Yaani wewe unanifurahisha. Wewe ndio unatuma nazidi nilipa.
We.
Kweli.
Ila sasa usizidi hapo.
Sasa baby. Sasa baby. Mbona unabaki unaniahidia kama utanioa? Utanioa lini?
Of course yes. Yaani Waswahili ndio husema ahadi.
Ndeni.
Asante, umepatia. Yaani hiyo ndo inanipa pressure kila siku.
Mbona mimi sioni hiyo pressure?
Yaani we tulia tu.
Sasa kama hivi je, unasema kama inanipa pressure miezi mingapi? Kukuona mimi.
Wewe usihofu wala usipaniki.
Jua nini baby?
Ni kwa sababu tu ya maokoto.
Wako gani na mimi ninakupenda, babangu iko hapo kwa kutusaidia kila kitu.
Uwezo. Ina maana unasema kwa baba mkwe anaweza katoa angalau yoyote.
Kwa ajili yangu.
We, ni chumu basi. Ndio wanaita ni chumu hadharani.
Ndio nasikia ndio chumu. Sasa baby, unakaa kimya.
Hivi viatu ni vya nani?
Shikamoo baba. Baba wetu wa mgeni.
We sababu gani hujamaliza kukoroga?
Baba, nilikuwa na mgeni hapa ndio maana
Yaani kupiga deki ilikushinda, alafu naanza kupapasa wanaume. Aya, sawa. Nani alichafua choo?
Baba, so chosi ni mzuri.
Yaani choo ni nzuri, mimi nikakuuliza, mimi ni fara ili nikuulize mambo ya choo, niliona ni nzuri. Mambo na kushinda kufanya. Okay, sawa.
Lakini baba, nguo ya mgeni hiyo.
Nataka nende. Nguo ya nani?
Ya mgeni baba.
Basi vitu vya wageni mimi navijua hapa. Jua kitu chote cha hapa sinajua kinafanya kazi. Sawa, nenda ukaniletee soksi kwanza. Kumbe huko hapa.
Shikamoo mzee.
Yaani unataka niseme marahaba.
Habari zako mzee?
Nzuri. Kwani wewe nani?
Mimi pamoja
Susan. Susan. Yaani naona ikiwa ni wewe unamtuma na anaona hizo ni soksi.
Sasa baba umezekwa hapa.
Yaani wewe mwanamke ukiona wanaume unaanza sasa akili yote inaenda. Akili yote inaenda. Hivi unaniletea socks, zile ni socks. Nenda ukalete socks bana.
mzee.
Naam.
Ni ya kwangu.
Ni ya kwako. Hii nguo ni ya kwako.
Ndiyo mzee wangu.
Ni ya kwako.
Ndiyo, ndiyo ni ya kwangu hii.
Nani alikuvua hii nguo?
Yaani joto ndio lilikuwa, nikaamua tu niweke pembeni.
Wewe una akili timamu wewe.
Hapana, ila samahani mzee wangu.
Wewe ulikosa hizo socks. Njoo hapa. Yaani wewe unafika kabisa hapa hapa na nguo ukavua.
Hapana mzee wangu. Ni joto tu.
Suzi.
Joto ndio imesababisha.
Baba, si umesahau kujipulizia perfume? Hii hapa.
Sawa, asante.
Hiyo baba.
Aya, zile socks ziko wapi? Zile socks ziko wapi?
Baba hiyo.
Asante. Huyu nani?
Mgeni.
Mgeni wa wapi? Mgeni wa wapi?
Baba.
Sinauliza wewe.
Baba. Ni mgeni.
Sasa mgeni, nyumba yangu ni mara moja kupokea wageni. Mgeni ambaye mimi simjui ni mgeni huyu.
Mzee wangu, kwanza nashukuru sana.
Mzee ni baba yako. Kwani watu wote mnakutana nao ni wazee?
Sawa mheshimiwa.
Hiyo mheshimiwa inatosha.
Nakushukuru na samahani kwa kuwa umenikuta kwako.
Tulikupa chakula. Hauna nishukuru kwa sababu ulikuja kuangalia mtoto wangu bila taarifa yoyote.
Okay. Acha basi mimi niondoke. Ila nadhani kuwa kuna kitu ambacho labda nikiondoka ulinitupia nguo, siwezi nikakosa na mimi kuachia hivyo. Sawa mzee wangu.
Haya, inatosha. Wewe usitupe chini. Nipe mikononi. Pesa ukizitupia chini hazina maana. Unasikia ndugu yangu? Nipe mikononi.
Nilizani unapenda kutupiwa kwa sababu niliona unanitupia mzee wangu.
Hapana kutupiwa ndugu yangu. Wewe kwani hata nipo na viatu. Kutupiwa na viatu vyangu naweza nikavitupa kweli. Lakini wewe ndugu yangu. Kumbe libosi. Keti pale muongee maongezi.
Kwa hiyo nikae.
Wewe ika.
Aha.
Kumbe.
Kwa hiyo
Muongeleshe.
Yes, safi.
Oh, unaona mtu ananipa pesa huku nakaa kimya.
Kwa hiyo nikifanya hivi unaenda pale. Nikifanya hivi unaenda huko.
Wewe nipe mikononi. Mimi nakupa mtu ambaye anakuongelesha.
Aha. Okay.
Kumbe ni bosi ndugu yangu. Lakini tufahamiane ndugu yangu, sawa? Kwani wewe nani?
Mimi kwa majina ni Mr. Chumvi.
Mr. Chumvi.
Ndiyo. Ile kampuni ya kutengeneza biscuits. Ile ndo sehemu ambapo nashinda shinda. Kwa sababu ili tuone kama siku zinaweza zikasonga mbele.
Yani kweli?
Ndiyo.
Yaani mnafahamiana vizuri.
Ila ndiyo. Angekwambia tu. Kwambie.
Mapenzi alianza lini sasa?
Ndo nimekuwa nasema kama haitakuwa
Kwanza samahani. Siwezi kukuongelesha yani kuna kofia ni hasara hii.
haina shida mzee wangu. Ila tu nimekuwa nahitaji viatu vyangu kwanza virudi nafasi yake.
Okay. Haina shida.
Sijui kama niende kuokota au
Mimi nitaokota ndugu yangu.
sawa.
We muongeleshe.
Kazi ya hela hii. One talk.
Aya, niviweke hapa.
Haina shida, takiweka hapo tu.
Aya, asante.
Haya.
Kwani wewe?
Ndo nikawa pita pita zangu.
Lakini samahani kwa kitendo ambacho nilichokitenda. Basi unajua mtu anakuvamia nyumbani kwako, lazima wewe uoneshe kama wewe uko mwanaume.
Haina shida mzee wangu. Wala usijali. Na mimi ndio maana nimetaka kuonesha kama niko mwanaume.
Tena nyumbani. Haina shida, lakini hiyo inatosha. Mwanaume kwa pesa haina shida.
Mimi niko mwanaume mzee wangu, sawa? Mimi ni mwanaume.
Na hizo zinabaki unaweza
Mimi ni mwanaume, sawa? Haya.
Sawa, leta zote.